Nimegundua pia kuna vijana hapa Songwe, wakati asubuhi kabisa saa za kazi unazotarajia vijana wawe wanawajibika mahali wanafanya kazi, unawakuta wanacheza pool, wanacheza bao. Nguvu kazi ya nchi kabisa. Kijana mwenye nguvu zake anacheza bao saa 4, saa 6. Huyu hazalishi lolote, hafanyi lolote. Muda mzuri wa kufanya kazi yeye anautumia ovyo. Vijana ambao ni nguvu kazi ya sasa ya nchi hii wafanye kazi. Tunajipanga na RPC hapa, tunaangalia uwezekano kuendesha operation ikiwezekana ya kukamata watu wa namna hii. Tuwakamate, tuwapeleke mahali ambapo wanaweza wakakaa hata mwezi mmoja wakifanya kazi, wakijifunza kazi za mikono. Tukishajipanga ile tutalifanyia kazi tu. Lakini kwa sasa niwaombe vijana wote waache kucheza pool saa za asubuhi, mchana, wacheze jioni. Saa za asubuhi na mchana wawe maeneo mbalimbali wanaotakiwa kuwajibika. Mashambani, sasa ni msimu wa kuanza kuandaa mashamba, kwenye biashara, kwenye ujasiriamali mbalimbali, wajihusishe huko. Tunakopesha pesa kwa vijana, kwa vikundi vya vijana. Mikopo hiyo ipo na inatolewa. Sasa inashangaza sana kumkuta kijana saa 4 asubuhi yuko kwenye pool, saa 4 asubuhi yuko kwenye bao, anasafiri, analala, anakula nyumba, anabomoa nyumba kwenye bao.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.